Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Karima Story ameweza pia na yeye kuposti hii video ya Zuchu akijikuna sehemu za siri kama ambavyo Rita siku ya jana kwenye vijembe vyake kwenda kwa Zuchu alivyoandika kwamba Zuchu vipi, umepona kwanza ugonjwa wako wa kujikuna kuna. Sasa mambo kwa ushahidi, video imepostiwa ya Zuchu akiwa anajikuna na Mange Kimambi anasema jamani, hapo Zuchu ameshindwa kabisa kuvumilia tena, ilikuwa ni mbele ya kamera. Vipi kama akiwa peke yake bila kamera anakuwa anafanyaje? Si anajikwaruza kabisa. Sasa Karima Story bwana pia amekuja na kuposti hii video na kusema Kidodi alipiga kwenye mshono. Anasema Kidodi, by the way, Mange Kimambi alisema mfikishieni salamu Kidodi, mwambieni asigombane na mie kwani mie sikumnyima kodi. Sasa Karima Story anasema Kidodi alipiga kwenye mshono. Sema nyie naiogopaga sana mitandao. Wi, watu wanihifadhi vitu aisee. Wanasubiri uanze uchokozi tu, jibu lako wanalo. Pia akaja akasema acheni basi. Kama kwamba kama alinyoa nywele za sehemu za siri labda zinawasha je? Hebu fanyeni kama una Yakasa kwamba angekaa kimya asingemkuta haya. Kajua kuzalishwa. Kwa sababu kwamba mimi naona ni kawaida cause hakuna mwanamke ambaye hajapitia tatizo la kuwashwa. Hiyo ni kawaida tu cause Zuchu alijikuna alijikuna juu tu. Kwamba alijikuna juu tu, so wekeni au timu pembeni, hiyo ni kawaida kabisa. Sasa mimi sijawahi nitoe kwenye listi. Kwa sababu kwamba ni kawaida wanawake wote kutokulipiwa kodi, kwamba na ni kawaida wanawake wote kutolipiwa kodi. Angenyamaza tu tungempenda, ila anazidi uswahili, so haya ndio madhara yake. Kwamba kama ni kawaida kujikuna, eti ni kawaida pia kwa wanawake kutolipiwa kodi. Naomba Zuu apige bloko huyu. Kwamba naomba Zuu akupige bloko mkuu. Anasema mjinga wewe. Kwa sababu kwamba sasa kuna mtu hajikunagi jamani, labda uwe na umeumbwa na plastiki, ila kama umeumbwa na mwili huu wa nyama, kujikuna sheria iko pale pale.